Mabosi wa Yanga wameshusha presha za mashabiki na wapenzi wa Yanga kwa kufanikiwa kuwabakisha kikosini nyota Pacome pamoja na Yao ambao ni raia wa Ivory Coast baada ya kuwasainisha mikataba mipya, na muda wowote kuanzia sasa watatambulishwa rasmi kuonyesha kuwa wote ni mali ya wananchi kwa miaka mingine miwili kila mmoja. Pacome ambaye msimu wa kwanza tu alifanya kazi kubwa akifunga mabao 7 na msimu huu kuongeza mengine 3 na asisti 2 hadi sasa, mbali na yale ya michuano ya kimataifa, alikuwa akiziweka roho za mashabiki wa Yanga juu juu baada ya kudaiwa alikuwa kama anadengwa fulani kuongeza mkataba mpya, huku Simba ikitajwa kummezea. Hata hivyo, vigogo wa Yanga walifanya kweli kwa kuzungumza naye na kukubali kuongeza mkataba mpya wa miaka 2, huku kiwango kikubwa alichonacho kikimpa nafasi kwa makocha wote wawili waliomnoa kuanzia Miguel Gamondi aliyeondolewa hivi karibuni na sasa Sead Ramovic kutumikia kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Mbali na Simba, Pacome alikuwa akihusishwa pia na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini na Azam FC zilizokuwa zikimpigia hesabu za kumbeba wakati wowote alipokuwa akidengua kusaini mkataba huo mapema hata kabla Gamondi hajaondoka, na kuacha ripoti kwamba ni lazima asalie kikosini kutokana na umuhimu wake.